Mgomo wa wauguzi leo umeingia siku ya pili huku wagonjwa katika kaunti 8 wakitaabika kwa kukosa huduma za matibabu. Baadhi walilazimika kutafuta huduma katika hospitali za kibinafsi kutokana na milolongo mirefu iliyoshuhudiwa kwenye hospitali za umma. Hata hivyo, shughuli zilirejea kawaida baada ya mahakama kuafiki agizo la baraza la magavana kusimamisha mgomo huo kwa siku 60, kama anavyotueleza Raquel Muigai.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika hospitali kadhaa katika kaunti ya Nyeri. Uchungu ukionekana dhahiri kwenye nyuso za baadhi ya watu ambao walilazimika kuwahamisha jamaa zao kurejea nyumbani. Mgomo wa wauguzi ambao uliingia siku ya pili leo hii ukilemaza shughuli za matibabu katika hospitali za umma nchini.
Ni mgonjwa kabisa. Na kuna wengine tumewacha huko ndani. Wengine wanaanguka kwa kitanda na hawana wenyewe.
Wafutwe kazi sababu sasa pesa na moyo ni nini kubwa? Binadamu na pesa haiwezi kuwa na kifani. Binadamu mbele, pesa baadaye, sababu mtu ndiye anatafuta pesa.
Kaunti ya Kisumu ikisalia na taswira hiyo hiyo, wagonjwa wakisalia kwenye vitanda vyao wasifahamu ni vipi wataweza kuhudumiwa. Ni mgomo ambao umeshuhudiwa leo hii katika kaunti 8 humu nchini zikiwemo Nairobi, Kisumu, West Pokot, Kisii, Taita Taveta, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet na Wajir. Lakini huenda shughuli za kawaida zikarejea katika hospitali zilizoko katika kaunti hizi baada ya baraza la magavana kutafuta suluhu mahakamani. Matokeo yakiwa ni amri kwa muungano wa wauguzi nchini kukatiza mgomo kwa siku 60 kutoa nafasi ya mazungumzo kati ya wauguzi na serikali za kaunti.
We are not going to relent.
Na hata hivyo, huu ndio msimamo wa muungano huo, Katibu Mkuu Seth Panyako akisisitiza kuwa nafasi ya mazungumzo itakuwepo iwapo watakuwa wakizungumzia masuala mengine katika sekta ya afya nchini na wala sio marupurupu ya wauguzi yaliyotiwa saini katika mkataba wa maelewano mwaka 2017.
We are willing and ready to engage in conciliation with the Ministry of Health, with the Ministry of Labor, and other representative of government, two arms of government, to discuss the following issues. One, completion of the collective bargaining agreement, which is supposed to be negotiated at national level. Two, creating structure and harmonization of salaries for our members. That can only be negotiated at national level.
Kwa sasa Wakenya watakuwa wakisubiri kuona iwapo amri ya mahakama itatiliwa maanani na wauguzi hao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.